Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika imani, hii ni kwa wale wote wanaopenda kudhihirisha madhambi yao katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ummatin muafa ila yaumil qiyama, umma wangu wote, upo uwezekano wa umma wangu wote Allah kuwasamehe madhambi yao. Mtume anaendelea akasema, illa almujahirun, isipokuwa kwa wale wanaodhihirisha madhambi yao. Ndo akina nani hao? Wale wanaodhihirisha madhambi yao katika mitandao ya kijamii, hasa wanawake. Tena si wanawake tu, wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda katika safari ya Mi'raj, Mtume alivyorudi, Mtume akawa amekaa katika chumba analia. Akaingia Ali na Fatima, akasema Ali na Fatima, ya Rasulullah, unalia nini hali ya kuwa wewe Allah tabaraka wa taala amekubashiria pepo, amekusamehe madhambi yako yaliyopita na yajayo? Ya Rasulullah, unalia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usiku mmoja Allah subhanahu wa ta'ala alinipeleka mawinguni, alinipeleka mbinguni. Nilivyofika kule nikawaona wanawake wengi wameadhibiwa kutokana na adhabu zao. Mtume akahadithia mambo mbalimbali, na yote hayo yalikuwa yanawahusu wanawake, kutokana na wao wanadhihirisha madhambi yao sana. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.